Simama. Unaitwa nani?
Mwajuma,
Unatokea wapi?
Where are you from?
nimetokea Sokoniwani.
Hapa.
Ndiyo. Kwa kuzaliwa nimetokea Tabora, ni Mnyamwezi.
Naweza nikazungumza na wewe.
Sawa tu.
Speak to you.
Ushakwenda kwa mganga?
Ndiyo.
Ulifanyiwa nini?
Nilienda kwa ajili ya mtoto aliyokuwa mgonjwa na alipitiliza.
Ulifanyiwa nini?
Mimi kama mimi
Ishu yako kubwa ipo nyumbani.
Your great issues at home.
Ulifanyiwa nini kwa mganga?
sikufanyiwa kitu, ila alifanyiwa mtoto.
Alifanyiwa mtoto. Wewe hukufanyiwa kitu.
Didn't.
Baada alichofanyiwa mtoto ikawaje?
Aliishi tu kwa muda mfupi akafariki, maana alizaliwa kama mlemavu.
Aliishi kwa muda mfupi
She had a short
Akafariki.
akafariki.
lifespan.
Sasa samahani, I'm so sorry. Mimi naomba nikueleze ninachokiona kwa sababu alipokwenda mtoto hata wewe umewekwa.
Let's see, because
Nisaidie mtu.
Naelewa vizuri eh?
you understand where the child has gone.
Alipokwenda mtoto hata yeye amewekwa, na msimamizi wa haya yuko kwenye tumbo lako la uzazi.
Keeper of this onto your womb.
Nisaidie.
Kila kinachoingia kwenye tumbo lako anaimeza.
What comes onto your weapon?
Sikiliza dada yangu, wewe unachoniambia ulienda kwa mganga kwa sababu ya mtoto, na wewe hakuna kitu ulifanyiwa.
You're telling me is you went to a witch because of your child, and they did nothing unto you.
Na ili kuja nikwambie kitu kimoja, wewe kabla hujazaliwa tayari mganga anakujua.
Let me tell you
Mama yuko wapi?
also.
Mama yupo Moshi.
Wewe kabla hujazaliwa mganga tayari alishakujua. Ulishamilikiwa siku nyingi sana tu, na ndio maana ukuwahi kukubalika
And that's why you accepted.
Ni kweli.
tangu umezaliwa mpaka kukua, ni kama mtoto ambaye hana wazazi.
Ever since until you grown up, it's like a child who was not.
Ni kweli kabisa. Maana nagombana tu na watu bila sababu. Watu wananichukia bila sababu mtumishi.
Sasa hii sio shida. Shida ni yeye hapa.
It's not the problem.
Baba yake ni nani? Yuko wapi?
Is who is
Hiyo ndio shida. Baba yake ni nani? Yaani baba yake wa damu ni nani na yuko wapi?
where is her biological father?
Na alikuwa anafanya nini? Hiyo ndio tatizo.
Where what was he doing?
Baba yangu alikuwa ni askari polisi na amefariki.
Ndoto unazoziota ni ndoto za mauti.
Who was he?
Ni kweli.
You dream of death, of graveyards every day.
Ni ndoto za makaburi. Kila siku unaamka asubuhi mwili umechoka, ni kama
Ni kweli
You get up
umepondwa pondwa.
kabisa.
tired as if you're beaten.
Ni kweli.
Sema Yesu wangu nisaidie.
Yesu wangu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
So kwa sababu tayari amemilikiwa toka akiwa tumboni.
Because from a mother womb there is nothing.
Hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kuishi. Umeelewa dada yangu? Tatizo lako limetoka mbali. Chochote ulichokutana nacho njiani inabidi ukiache kilivyo.
Problem is from far away. You had encountered with on the
Kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu na anaweza kufanya njia pasipo na njia.
can make a way where
Hakuna ubaya unaoweza kuzidi damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
there is no evil that can overcome the blood.
Lile ni tone ambalo limetuhakikishia njia pasipo
Blood that has assured us of way
Na njia.
na njia.
where there is no way.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Sasa unachohitaji ni kitu kimoja tu, ni kubadilisha mwelekeo na kumpa Mungu nafasi ili utengenezwe upya.
Now, one thing. Molded fresh
Achana na kila kitu ulichokutana nacho kupitia tumbo la mama yako.
through your
Sawa dadangu?
Sawa.
Mungu ni wa rehema, ili jambo utalishinda vizuri tu.
embrace. This is blood, come it easy.
Mungu ameona unyonge wako. Nenda madhabahuni mwa
Amen.
God has seen.
Bwana.